Timu ya wananchi katika kuendelea kuweza kufanya maboresho, lakini pia kuendelea kuweza kupambania kile ambacho wanakitaka. Wametoa ratiba kuhusiana na namna ambavyo itakuwa mara baada ya mchezo wa kirafiki. Unafahamu walicheza dhidi ya JKU na wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Baada ya hapo mchezo mwingine ambao unafuata nafikiri itakuwa ni kwenye michezo ya ligi kuu sasa. Halafu baada ya hapo timu itasafiri kama kawaida na watakwenda jijini Arusha. Sasa wametoa ratiba pia Arusha, kitu ambacho watakifanya ikiwa ni pamoja na mchezo wa kirafiki ambao wataucheza, mchezo wa kimataifa, na timu tayari imeshakwisha kuweza kutajwa ambayo watakutana nayo katika mchezo huu wa kirafiki. Lengo la kuweza kucheza michezo mingi ya kirafiki ni kuendelea kuweza kutengeneza muunganiko au kuendelea kuweza kutengeneza timu ambayo benchi la ufundi wanahitaji ama kile ambacho wanakitaka kwenye timu yao. Hilo ndio lengo, liko wazi kabisa kwamba wanafanya hivyo kwa sababu kuna kitu ambacho wanakihitaji. Na kufahamisha hapa taarifa kamili kuhusiana na ratiba zote hizo na mambo ambavyo yanafanyika kwa sasa hivi. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia au unatufuatilia, hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Niko tayari mimi kuweza kujuza na kuweza kupitisha kwenye kona mbalimbali, kila sehemu uweze kuweza kuzipata na wewe uweze kuweza kufahamu. Yanga mpango mkakati ulionao ni kuweza kuhakikisha timu inatengeneza muunganiko, na hii ni kazi kwenye benchi la ufundi ama idara ya ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi pamoja na kocha msaidizi Cedric Kaze. Wanahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri ama wanapambana kuweza kuhakikisha timu inakuwa na muunganiko. Nasreddine Nabi pia ameweka wazi kwamba kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi yao na KMC watakaopiga mwezi huu wa 10, anasema atatumia takriban siku 9 kuweza kujijenga na kuweza kujenga kikosi chake kwa ajili ya kuweza kukabiliana vyema na Azam. Yaani wanachokifanya, wanapambana saizi kwanza na wanasubiria KMC, alafu wakati huo wanapambana mapambano mengine wakati wanaisubiria Azam kuweza kuifanya kile kitu ambacho wanasema wenyewe hakuna. Sasa kwenye maandalizi hayo, Nasreddine Nabi anasema kwamba siku 9 za kuiwinda Azam, wanatarajia kuweza kucheza pia. Wameshakwisha kucheza kwa sababu ilikuwa ni kwenye ratiba. Walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKU, yes, lakini pia watacheza mchezo mmoja tena wa kirafiki watakapokuwa wakijiandaa kuweza kukabiliana na Azam. Mchezo wa kirafiki watacheza na timu kutokea nchini Kenya, na timu zinazotajwa ni kati ya Sofapaka au Tusker. Kati ya timu hizi mbili, timu mojawapo itacheza mchezo wa kirafiki na timu ya wananchi kwa mujibu wa benchi la ufundi na kile ambacho wamekitazama, wanaona kwamba itakuwa inafaa au itakuwa ni nzuri zaidi kwao. Lakini tunafahamu walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKU. Sasa hiyo ni maandalizi pengine yalikuwa kuelekea kwenye mchezo wao au ni maandalizi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya KMC, kwa sababu ni mchezo ambao uko pia mbele yao, wanausubiria, na kabla ya hapo pia wanatarajia kuweza kucheza michezo mingine ama kuendelea na ratiba kama ilivyo kawaida, kile ambacho kinaonekana ama kile ambacho wanataka kuweza kukifanya. Sasa bwana, chanzo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans kimeweka wazi kwamba kocha Nabi hataki masihara. Anamnukuu mtoa taarifa anasema kocha Nabi hataki masihara kabisa na timu yake, kwani baada ya michezo ambayo wameicheza aliomba siku 30 kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi chake kwa msimu huu. Aliomba siku 30 kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi chake. Kwa sasa ndicho anachokifanya, kwani timu itacheza michezo ya kirafiki na huku wakiwasubiria nyota ambao wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa kwa ajili ya kuweza kuelekea mkoani Songea kwenye mechi dhidi ya KMC, mchezo ambao utapigwa Songea kule. Kwa hiyo haya ni maandalizi ama timu inaendelea kuweza kujifua kuhakikisha kwamba wanakuwa na utimamu. Baada ya mchezo dhidi ya KMC, anasema mtu wa taarifa, timu itaelekea moja kwa moja Arusha ambapo timu itaweka kambi ambayo itakuwa ni ya takriban kwa siku 9. Kambi ya siku 9 ambayo Yanga ataiweka jijini Arusha. Wakiwa huko, anasema watacheza mechi moja ya kirafiki dhidi ya timu ya Kenya kati ya Sofapaka au Tusker, ikiwa ni kujiandaa na mchezo wa ligi dhidi ya Azam utakaochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Kwa hiyo ratiba iko wazi, tayari wameshakwisha kuweza kuitoa kwamba itakuwaje mara baada ya kuweza kumaliza mchezo dhidi ya KMC kule Songea. Timu itarejea Arusha, alafu baada ya hapo itaendelea na kambi kwa siku hizo kadhaa kama wiki moja na siku 3. Baada ya kwenye hiyo wiki moja na siku 3 atacheza mchezo wa kirafiki, lakini pia watacheza mchezo wa ligi kuu dhidi yao na Azam Football Club. Kwa hiyo ni ratiba rasmi ambayo nimekupatia ama ratiba ambayo imeweza kuweza kutolewa na kikosi cha Yanga. Maandalizi ndio hayo. Mambo yako moto sana, naweza kusema hivyo kwa msimu huu, na Yanga wanachokitafuta bwana, hii nguvu ambayo wanaitumia, tarajia kuweza kuona mafanikio kwa msimu huu, tarajia kuweza kuona timu ikifanya makubwa zaidi, kwa sababu namna ambavyo wamechangamka mapema sana tofauti na misimu mingine iliyopita ama tofauti na kipindi cha nyuma. Huu mwamko haukuwepo, hizi ratiba nyingi sana hazikuwepo. Kwa hiyo wingi wa ratiba ama ratiba kuwa nyingi inaonyesha kwamba timu, benchi la ufundi, uongozi wamejiandaa, kuna kitu ambacho wanakitafuta ama kuna kitu ambacho wanakilenga kwa msimu huu. Taarifa nitaendelea kuweza kukujuza, nitaendelea kuweza kukufahamisha na kati ya Sofapaka na Tusker ni ipi ambao watacheza na Yanga, lakini hizo ni timu ambazo zimetajwa kwamba kwenye ratiba yao wameangalia mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Hizo ni timu kipimo sahihi kabisa kwa ajili yao kuweza kujiandaa vyema. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia. Andrew Stone, big up sana kwako. Andrew Stone, nimeona maoni yako. Lakini pia big up sana kwa Rajab Maliki. Rajab Maliki, big up sana kwako. Alafu pia big up sana kwa Salvatore Mtunga, anasema Bumbuli yuko vizuri sana. Ni kwenye taarifa zetu ambazo zimepita. Alafu big up pia kwa Sadi H na wengine wengi tu ambao nimeona maoni yao wameendelea kuweza kutuandikia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Na kukaribisha pia, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, jiunge kwa kusubscribe. Ila asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa na sisi kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati tunapokuwa tunazichapisha. Nikutakia wakati mwema.